Rais mteule Donald Trump amekutana na Rais Obama katika ikulu ya White House na kuzungumza kwa zaidi ya muda wa saa moja. Wamejadiliana kuhusu mapokezano ya mamlaka na mengine mengi. Obama amesema amefurahishwa na mazungumzo hayo na kuhimiza umoja wa Wamarekani. Trump amemsifia Obama. Tukisalia nchini humo, maandamano ya kumpinga Trump yaliendelea kwa usiku wa pili mtawalia katika miji kadhaa. Waandamanaji wamekasirishwa na kauli za ubaguzi Trump alitoa wakati wa kampeni. Trump amekosoa maandamano hayo yanayotarajiwa kuendelea mwishoni mwa wiki kuwa yamechochewa na kuyataja kuwa yasiyo ya haki. Nchini Afghanistan, ubalozi mdogo wa Ujerumani umeshambuliwa katika mji wa Mazar-i-Sharif kaskazini mwa nchi hiyo. Watu 6 wameuawa na 100 kujeruhiwa. Kundi la Taliban limedai kuhusika kulipiza kisasi. Hakuna Mjerumani aliyedhurika. Nchini Afrika Kusini, Rais Jacob Zuma ameponea tena kura ya kutokuwa na imani dhidi yake. Ni baada ya wabunge wanaomtetea Zuma kuwazidi wapinzani waliowasilisha hoja hiyo. Zuma anakabiliwa na madai tele ya ufisadi na kuruhusu ushawishi usiofaa wa familia ya Gupta serikalini. Hii ni mara ya tatu Zuma amenusurika. Nchini Canada, mtungaji nyimbo na muimbaji Leonard Cohen amefariki. Miongoni mwa nyimbo zake zilizosifika ni Hallelujah na Dance Me to the End of Love. Raia huyo wa Canada ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 82. Taarifa zaidi kuhusu kifo chake hazijatolewa.